Ni kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema tuzidi kujifunza ile kweli ya Injili ya nyakati hizi za mwisho. Na soma kile kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8, utagundua wanakuambia kwamba wasioamini, waoga, wazinzi, waabudu sanamu, wauaji na watu wote wasiompendeza Mungu, aumini, waongo wote, wote ni kwenye ziwa la moto. Sasa lazima tujue kuna ibada za sanamu sasa zinaendelea makanisani na kwenye maisha ya watu. Kumbuka kipindi kile cha Balaam, kumbuka kipindi kile cha mafundisho wa Nikolai, kumbuka kipindi kile watu wa Mungu au Waisraeli wanaenda kuzini na kushiriki ibada za vyakula, lakini vyakula vilivyotolewa kwa ajili ya mashetani. Ndio maana tunapokula makanisani au tunapotumia vitu makanisani au kila mahali, lazima tujue hivi vitu tunavyovitumia vimetolewa kwa Mungu wa kweli au kwa Mungu wa bahari. Tunahitaji Roho Mtakatifu atakayeweza kutufungua macho, kutujulisha kupitia aidha ndoto, maono, sauti, lakini pia kutufunulia siri nyuma. Ndio maana lazima tuwe tayari kutembea na nguvu ya Roho Mtakatifu, tufunge, tuombe, tusome neno na tulielewe, ili tujue, tugundue, tutambue na kusoma kile kinachoendelea kwenye maisha ya yale makanisa, lakini pia maisha yetu na njia zetu za imani. Kwa sababu mwisho wa mwisho watakaoangamia sio wale ambao kwamba sikujua. Ndugu, kwa Mungu hakuna kwamba sikujua. Unachohitaji ni kujua ajenda za adui. Ndio maana Mungu ameachilia karama mbalimbali za Roho Mtakatifu. Kuna karama ya kupambanua roho. Kwa lazima uwe tayari kupambanua roho. Ukimwona mtumishi, ukimsikiliza mtumishi, ukimwangalia mtumishi, uwe tayari kupambanua, je, hii ni roho ya Mungu au ya shetani? Ndio maana Yesu mwenyewe akasemaje, usiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho uone kama zinatoka kwa Mungu. Kwa hiyo kumjaribu mtumishi na kutokimbilia kumwamini mtumishi ni kitu cha msingi sana. Wengi wamewaamini watumishi ambao sio, leo wanajuta, wanahangaika, na wengi wanatumiwa majoka, wengi wanaziniwa, wengi wameibiwa vitu vyao vikubwa, wengi leo wanatumiwa na wamekuwa kama misukule. Kwa hiyo jifunze, usikubali kumwamini mwanadamu kirahisi mpaka Roho wa Mungu akuongoze, lakini pia kwa kufata neno la Mungu la kweli linasemaje, lakini pia kwa kutembea na nguvu ya Roho Mtakatifu na vipawa vya Roho Mtakatifu unaweza kugundua na kupitia matunda ya Roho Mtakatifu. Sasa ibada hizi ninazokuambia ni ibada za uongo, ibada za sanamu zinazoendelea makanisani. Unapokuwa unashiriki, mwisho wa mwisho utajikuta unakuja kupoteza ufalme na huku mwisho utajuta. Ibada ya kwanza ni ibada ya vitu, sio ibada sahihi. Kwa sababu Mungu anatuambia tusiabudu vitu, tumwabudu Mungu yeye peke yake. Tusiabudu kitu chochote cha duniani, cha mbinguni au chochote kinachofanania na hicho. Sasa tunapokuwa na ibada, labda ibada za fulani, ibada ya kitu fulani, ibada ya kitu fulani, sivyo vile vitu. Vile vitu vinatumika kama kitendea kazi, ila havitakiwi kutengenezewa ibada. Ukiona unatengenezea kitu ibada, labda chakula ibada, labda kitu fulani ibada, ina maana hicho ndo unachokiabudu. Sasa tusome kitabu cha Marko 6:11-13, tunaona kitu cha ajabu sana. Tunaona Yesu anawatuma wanafunzi wake wanaenda kuhubiri Injili mitaani kote. Wanapohubiri tunaona kitu cha ajabu, anawapa mafuta, anawaambia nenda mtawapaka wagonjwa mafuta. Lakini pia ukisoma Yakobo 5:16, 18, 19 anasema mtu wenu akija awaite wazee kupitia kuomba kwa watu wampake mafuta. Kwa mafuta yalitumika kama kitendea kazi katika prosesi ya ibada ya Mungu, lakini sio ibada kamili. Ukifanya ibada kamili, ina maana unamreplace Yesu Kristo, unamreplace Mungu na Roho Mtakatifu. Ibada inapelekwa kwenye kitu fulani. Sasa ukishaipeleka ibada kwenye kitu fulani, ina maana umetoka kwa Mungu, umeangukia kwa shetani. Ina maana umeabudu kitu kingine tofauti na Mungu. Na maandiko yanasemaje? Soma kitabu cha Cha Kumbukumbu la Torati 5 mstari ule wa kwanza mpaka 22, anakuambia kisiwepo kitu chochote cha kuabudiwa, maana Mungu ni Mungu mwenye wivu, anawapatiliza watu maovu yao hadi kizazi cha 4, lakini anawarehemu maelfu na maelfu ya wale watu wampendao. Rafiki yangu, stuka! Cha pili, kusujudia kitu chochote kilichochongwa cha duniani au mbinguni au chenye picha yoyote, aidha ni ya mwanadamu au wa kitu chochote cha mbinguni. Kuna watu leo wanasujudu picha za vitu tofauti tofauti, labda ya malaika, sio ya nini nini. Hizo zote ni ibada ambazo zitakupeleka jehanamu. Mara picha labda ya Bikira Maria, mara picha ya nini. Hayo yote ni mambo ambayo utakuja kujuta, kwa sababu ni ibada ambayo si ya Mungu. Naabudu kitu, na nakwambia kisiwepo kitu chochote kilichochongwa. Kuna wengine wanaabudu hadi malaika Mikaeli. Kuna wengine wanaabudu vitu vya ajabu, picha za ajabu, misalaba ya ajabu. Ndugu, stuka, hujui unaabudu nini. Kwa hiyo ukiwa unaabudu vitu, ina maana moja kwa moja utaenda jehanamu. Lakini kitu cha tatu, unakula vitu vilivyotolewa kwa mashetani. Ni ibadani, labda ni makanisani, lakini kuna vitu vimetolewa kwa ajili ya mashetani, na chanzo cha ile ibada ni cha mashetani. Sasa wewe unapohusika wewe kwa sababu ya kukosa ufahamu, utaenda jehanamu bila kujua. Kumbuka Hosea 4:6 inasema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unaposikia hili neno, anza kumsihi Roho Mtakatifu akufunulie kanisa lipi la kweli. Tembea, kubali kutembea na Roho Mtakatifu. Kanisa lisilo na Roho Mtakatifu ni kanisa lililokufa, hata kama lina miujiza, ishara na maajabu, kwa sababu hata shetani ana miujiza, hata shetani ana unabii, hata shetani anaweza kufanya nini? Kwa sababu tunaona wakina Balaki wanatoa unabii kwa ajili ya mashetani. Kwa hiyo hii inawezekana. Kwa hiyo usichanganyikiwe na kitu kinachoitwa ishara, miujiza, uponyaji, kufukuza pepo. Hata shetani anaweza kutoa pepo. Hata mtu asiye na imani anaweza kutoa pepo. Cha msingi ni kujua jina la Yesu na kufanya kanuni. Lakini kitu cha nne, kutapeli waumini fedha, kwamba utumie hiyo fedha kujenga ufalme wa Mungu. Huo ni uongo, huo ni utapeli na huo ni ushetani. Hakuna namna yeyote utaweza kujenga ufalme wa Mungu kwa udhalimu. Ufalme wa Mungu unahitaji uaminifu. Ni bora ukose kujenga kuliko kujenga kwenye msingi ambao ni dhaifu wa utapeli. Kwa hiyo unachotakiwa, usitapeli fedha kwa waumini na kuwadanganya na kuwatoza hela eti utumie kujenga. Tengeneza utaratibu, bora ujenge taratibu, kwa sababu Yesu mwenyewe hakuacha amejenga kanisa. Wengi tunajenga makanisa ili umaarufu, nionekane nimekuwa, ninaongezeka, lakini kiroho ni dhaifu na mnyonge. Kwa hiyo stuka, toka kwenye mambo yasiyompendeza Mungu. Wewe ni muumini unanisikiliza, au ni mtumishi unanisikiliza, ili urudi kwenye misingi ya Mungu ili Mungu aweze kusaidia. Lakini cha tano ni kuuza vitu kanisani, vitu kwenye madhabahu. Yesu alipowakuta watu wanauza vitu kanisani, alitengeza kikokotoo cha kamba akawapiga viboko. Sasa wewe unayezungusha vitu makanisani, unauza au umo kwenye ibada, au muda mwingine unauza kipawa, labda ili mtu akuone, labda alipe mamilioni fulani ya fedha. Huo wote ni ibada za ajabu, ni kitu ambacho Mungu hajasema. Labda tutolee mfano mmoja. Yesu alipowatuma wanafunzi wake kwenye Mathayo 18, akamwambiaje? Nendeni mtoe, mmepewa bure, toeni bure, mkaponye wagonjwa, mkafufue wafu, mtakaze wenye ukoma, mkafukuze pepo. Mmepewa bure, toeni pepo bure. Ila akasemaje? Mtenda kazi anastahili ujira wake. Sasa hapa anasemaje? Umetoa bure, ina maana kuna watu wataweza kukushukuru. Sasa ile shukrani ndo faida ya Mungu kwenye maisha yako, lakini wengi tunalazimisha kwa sababu ya tamaa ya mali, fedha na utajiri. Lakini pia tunaona Samuel walipokuwa wanaenda kwake ni nabii, wanapeleka kitu, lakini yeye alikuwa hapangi kwamba leta fedha fulani au leta kitu fulani. Wao ulikuwepo utaratibu, nikienda kumwona nabii au mtumishi wa Mungu kutaka neno fulani, basi nabeba kile ambacho roho yangu itapenda. Kwa hiyo na wewe mtumishi, waache waumini walete kile ambacho roho yao itapenda, na mtu kama hajapenda, basi jua hata kama akitoa ile sadaka, sadaka ya mwenye dhambi ni chukizo. Kwa hiyo hata ukiipokea wewe, uliyepokea umepokea laana, kwa sababu hajaitoa kwa moyo. Lakini pia chunguza kitu hichi kimoja.
Yesu amewaponya wenye ukoma wengi tu 10, lakini mmoja ndo akarudi akashukuru, akasema yes, imani yako imekuponya, imekuokoa. Kwa hiyo si lazima kila unayemwombea ukampa akapata muujiza wa Mungu kwamba lazima atoe. Hapana. Ila ni wale wachache watakaoguswa na nguvu ya Mungu ndio wanaweza kutoa. Kwa hiyo tujifunze kurudi kwenye misingi ya neno la Mungu. Tujifunze kufuata kanuni za Kristo. Tujifunze kueneza injili ya kweli. Maana tupo kwenye majira ya mwisho. Ukifa kwenye utapeli, ukifa kwenye udanganyifu, ukifa kwenye uongo ni jehanamu. Lakini ukikubali kubadilika, Yesu anaweza kukuokoa na kukutakasa. Tumrudie Mungu rafiki zangu, tuwe tayari kufuata kile ambacho Yesu mwenyewe Bwana wetu alisema, ili tuzidi kumpendeza. Tuache utapeli, tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima havitokani na Mungu. Soma Yohana wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 15 mpaka 17. Lakini kitu cha sita ni ibada ya liturujia au ya utaratibu, ambao unakuta kama una makanisa mengi, makanisa yote labda ni Tanzania yanafata utaratibu na neno moja na injili moja na neno moja. Ndugu, Roho Mtakatifu anaweza kuwahudumia watu tofauti kulingana na hali zinazoendelea makanisani. Sasa unapolazimisha kuwa na utaratibu, ina maana unatafuta mafundisho yako ya kibinadamu alafu unamziba mdomo Roho Mtakatifu. Huwezi ukamziba kondoo au ng'ombe anayepula nafaka mdomo, utaumia. Ndio maana Roho Mtakatifu yeye ndo mwalimu wa kweli wa kanisa. Yesu Kristo ndo kiongozi wa kweli wa kanisa. Yesu Kristo lazima apewe uongozi, lakini amsihi au aruhusu Roho Mtakatifu afundishe. Ndio maana kabla ya kufundisha, muombe Roho Mtakatifu akufunulie neno utakalofundisha. Au wewe mwenyewe ukiwa unafundisha utaweza kuongozwa na Roho, au unaweza kuandaa kwanza somo na Roho Mtakatifu, lakini sio uniambii kwamba eti fundisho la kanisa hili na kanisa lingine na watu ni tofauti, eti wote watahitaji mahitaji tofauti kwa Mungu siku hiyo. Huo ni uongo. Ndio mafundisho yanaitwa mafundisho ya Balaam, yanaitwa mafundisho ya Wanikolai ambayo Yesu anayachukia. Soma kwenye makanisa yale 7 kwenye kitabu cha Ufunuo ile sura ya 2 na ya 3. Lakini mwisho kabisa namba 7 ni ibada ya mafundisho nje ya injili ya Kristo. Injili ya Yesu Kristo, Yohana alihubiri hiyo, Yesu alihubiri hiyo, wanafunzi wake walihubiri hiyo, wanasema ufalme wa Mungu umekaribia, tubu na kuiamini injili. Kwa hiyo watu lazima watubu. Wanaotenda maovu ni kuwaelekeza, sio kwa ukali au muda mwingine au kwa kuwapiga na kuwatukana. Lakini muda mwingine mtu anapokosea kosea akashindwa kubadilika, unaweza kumkanya, baadaye unaweza kumshauri aweze kubadilika na kuzidi kupata mafundisho na kukanywa, kwa sababu wengine lazima wakanywe. Akikanywa atabadilika. Mwingine lazima kupitia mafundisho yale ya Mungu wa kweli yakifundishwa, mtu atabadilika. Lakini wengi tunapokwepa mafundisho ya kweli kwa sababu ya kukarisha watu na kupata sadaka, ina maana mwisho wa mwisho tutaenda jehanamu na zile nafsi zitaenda jehanamu. Lakini 8 na mwisho ni ibada isiyoongozwa na Roho Mtakatifu. Ukiona kanisani, kanisa halizingatii Roho Mtakatifu, halimpi kipaumbele Roho Mtakatifu, halimgusii Roho Mtakatifu, halimfundishi watu, hawajazwi Roho Mtakatifu, ni kanisa la uongo. Ishu sio kutoa mapepo, ina maana Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu anatakiwa ahusike kwenye kanisa lake. Sasa kama Roho wa Mungu hahusiki, ni nini kinachoendelea? Kwa sababu kigezo kikubwa ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawezi akaitwa na roho mchafu. Roho Mtakatifu atawajaza watu wake kwa sababu kuna kipawa na unampa ruhusa Roho Mtakatifu. Lakini kufukuza mapepo, hata shetani imeandikwa kwamba atafanya miujiza mikubwa, atafanya mambo makubwa. Kipindi kile cha Farao, zingatia, Musa analeta fimbo inageuka nyoka, na wao wanaleta fimbo tena, wanaleta fimbo nyingi na nyoka nyingi. Huyo anageuza maji kuwa damu, na hao wachawi wanageuza. Kwa hiyo usidanganyike, shetani anaweza kufanya miujiza pia. Unachohitaji ni kujua Roho Mtakatifu ili akuongoze, utambue kwamba huu ni muujiza wa Mungu au ni muujiza wa uongo wa shetani. Nawapenda, Yesu anawapenda. Mungu ni Mungu wa miujiza, ishara na maajabu, ni Mungu mkuu. Siwezi nikasema Hiyo sio injili yake, ni injili kwa sababu Yesu alihubiri hiyo injili, aliponya wagonjwa, alifufua wafu, alitakasa wenye ukoma. Ndio maana injili ya Yesu lazima ijikite kwenye vitu vikuu vitatu, lakini cha kwanza ni toba na msamaha wa pili. Cha pili ni ufalme wa Mungu, kuambia watu umekaribia, kwa hiyo wabadilike na wajiandae. Cha tatu, wale wanao wenye hitaji la kupona waponywe, mapepo yafukuzwe, giza lianguke, uchawi uharibiwe. Na wapenda Yesu anawapenda kupitiliza. In Jesus name, shalom.